Patikana aliua Sharon. Obado ametusumbua sana Nyanza. Obado ametusumbua sana juzi. Mbadi anamwambia ati nimeota Raila, anasema ati nitakutafutia Jodil. Ati atafutie Mbadi mtu ambaye ataharibu hiyo ndoto. Obado umetusumbua sana Nyanza, Raila akiwa hai mpaka saa hii. Na Raila ameanza kufanya kazi vizuri sana. Koti zimeanza kufanya kazi yao. Tumeona saa hiyo bado amepatikana aliua Sharon. Tunaangalia sana koti, koti tunawaangalia kotini. Tunataka kuona kama hii constitution na katiba na sheria inafanyanga kazi kwa wale wako chini peke yao. Obado amepatikana alimada, kwa hivyo huyo jamaa anafaa kufungwa maisha, ama asipofungwa maisha anyongwe. Hata tulitoa kunyonga, lakini yeye anyongwe hata. Huyu mtu ametusumbua pale Nyanza sana na kujaribu kudivide Nyanza, na sasa hii tumefika mahali tumepata kwamba alichukua life ya watu wawili, ya Sharon na mtoto wake kwa tumbo. So bado tunaambia koti, tunawaangalia, tunataka kusikia hiyo judgment, na judgment ya Obado lazima iangaliwe vile judgment ya mtu wa chini mwenye amedungana kisu, robbery with violence inaangaliwa, anaenda maisha. Musianze kutuambia ati oh, bado ako pale ati sijui nini nini. Vile Naftali Njami Kinuthia mwenye alipigana shoka, alipiga hivi Wangechi shoka na amefungwa maisha, ndio vile Obado kesi yake ni same, aliua pia yeye, na sasa yeye aliua watu wawili, aliua Sharon na mtoto kwa tumbo. So tuangalie sana koti, tunawaangalia. Ya pili, tumeona kotini pia saa hii, jana mlifanya mambo mzuri, mumeanza kuleta hii mambo ya Lagat. Tulipaka Lagat uchafu mingi, tukasema oh, Albert Ojwang alipigwa risasi sijui na polisi, sijui Lagat aliita nani sijui nini. Tunataka kuambia Talam anajua watu ambaye waliua Lagat, waliua Albert Ojwang, na Talam lazima atuambie vizuri hii mchezo ya kupaka jina ya mtu uchafu, kwa sababu mnajua yeye ndio the next IG. Tunakataa, na sisi tunasema kama Wakenya tuko tayari sana kwa Lagat kama the next Inspector General of Police. Mwache kucheza siasa na ulinzi yetu hapa Kenya, mwache kucheza siasa na maisha yetu, kwa sababu mkileta siasa kwa ulinzi, mnaleta siasa kwa maisha yetu. Mnataka kutuwekea Inspector General ambaye ataua watu towards the general election. Sisi tunasema tuko sawa na Lagat. Si mmepata Lagat kuua mtu? Si mmepata mtu ambaye ali delete CCTV, alilipana 3000? Na Wakenya tunafuatilia hiyo kesi, tunafuatilia kesi ya Lagat vizuri sana, na nyinyi mutatuambia pia wale watu ambao walipiga risasi vijana kwa street, kama nyinyi wale watu ambao walitumana kuua Ojwang ndio walitumana kupiga vijana risasi. Na tafadhali muangalie hiyo mambo haraka haraka. Ni mnasikia nimeanza kuchemka. Muangalie hii mambo haraka haraka sana sana sana, kwa sababu hii mambo ya Gen Z 2 years saa hii tumekuwa tunaenda na demonstration June 25th. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu huyu mtu ambaye anaitwa Talam hapa anatuma watu kwa cell, wanapiga mjaluo ambaye anaitwa Ojwang, alafu wana delete CCTV. Ielekelewe kwamba Lagat ndiye alifanya nini? Alipiga huyu mtu ati ndiye asikuwe Inspector General. Sisi we are ready for Lagat as the next Inspector General. Tunajua Kanja ako karibu kuretire. I think ana retire hii December. Akiretire Kanja, Lagat aingie hapo kwa sababu mlimchafulia jina. And I want to take this opportunity ku apologize. Hii apology inatoka from the young people. Tuna apologizea Lagat kwa kukuchafulia jina. Tulidanganywa na ule mkabila, tulidanganywa na mkabila ambaye anaitwa Gachagua ambaye alisema ako na intel, kumbe intel yake ni fake, intel ya ujinga, intel ya kuchafua jina ya mtu. Na Murkomen, shika huyu mtu for defamation, alidefame Lagat na sasa Lagat jina yake imechafuka, lazima tutaosha. We owe you that, Lagat. Tunakuambia lazima tutaosha hiyo jina vile tuliichafua 2024. Thank you so much.